Samia Motocross Championship 2024 inatupa nafasi ya kutambulisha vipaji na vipawa kwa vijana wa mkoa wetu wa Arusha, lakini wakishirikiana na vijana wa mikoa mingine. Kwetu sisi ni fahari kubwa sana kuwaona Watanzania wameitikia mwito na kutambua kazi si tu ya vijana wa Tanzania kupitia mkoa wetu wa Arusha, bali inayofanywa na dunia nzima kwa michezo hii ya uendeshaji wa pikipiki. Shukrani nyingi kwa Rais kwa kukubali tuliandae shindano hili, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka na mkuu wetu wa nchi anayetupa mwongozo wa namna gani ya kuwahudumia vijana na makundi yote mbalimbali kuhakikisha kwamba anapata mafanikio kupitia vipaji walivyonavyo. Ndoto yetu ni kuwatoa vijana kwenye kuendesha bodaboda kwa kuwabeba abiria na kubeba mizigo na kuwafanya kuwa vijana wenye vipaji wanaoweza kupeperusha bendera ya taifa letu la Tanzania nje ya mipaka Tanzania. Nawahakikishia mchezo huu mwaka huu tutapeleka vijana Morocco watakwenda kushindana na kupeperusha bendera ya taifa letu. Kwa lugha nyepesi, Arusha haitakuja kupoa hata siku moja, kwa kuwa ni mikoa ya wajanja, na leo nawakaribisha Muenjoy Show.
Kwa jina naitwa Ahmed Sharif, natokea hapa hapa Arusha, ni mshiriki wa mashindano ya Mama Samia Motocross. Tushamaliza hiti ya kwanza na ilikuwa na changamoto zake ndani barabara kidogo nini, lakini tunasubiria kuingia hiti ya pili. Kwenye hiti ya kwanza pikipiki kidogo ilinisumbua, lakini natarajia hiti ya pili nifanye vizuri zaidi ili nikave ambao nimeharibu nyuma.
Mashindano ilianza vizuri, nilikaa kwenye position namba 2 mwanzo mpaka mwisho. So kazi kwenye amu ya pili ni kumfuata yule ambaye anaongoza. Kuna vumbi nyingi ilivyoona, kuna mawe, kuna pori, miti unapita kwenye maji, so lazima kila ukienda uenda na hakika usianguke na pumzi kidogo ili uishiwe na nguvu, ni maana tunaiweka mafuta sasa. Kama unavyoona tuna watu wengi wamekuja kucheki, kufurahia, kupata kula nyama, kushangilia mabaiki. Vile vile tunafurahi na sisi tunacheza kwenye kiwanja nzuri imetengenezwa, so tunafurahi.
Round ya kwanza ilikuwa vizuri, sema starting yangu ilikuwa mbaya kidogo kwenye vumbi hapo, nimepoteza muda kwa sababu ya vumbi nyingi, siweza kuona barabara. But tulivyoendelea huko mlimani ilikuwa sawa tu. Bike yangu haijasumbua hata kidogo, so nasubiri round ya pili tuendelee tuone itakuwaje.
Round ya kwanza imekuwa ngumu, nimeenda kwenye start nimekuwa kama 7, alafu lap mbili nimeenda enda nimepata wa pili, alafu nimefukuza fukuza namba 1, lakini iko pikipiki haiwezi kuenda haraka sana, wanaenda hivi hivi hivi. Sasa ni ngumu kumpata hiyo ya moja kwa sababu nataka umpite hizo bike nyingine ya kwanza, alafu sasa hii vumbi huwezi kuona sana, kila saa vumbi. Expectations yangu kwa round ya pili ninataka nikue nipate start vizuri, labda kama pili au moja, alafu ni mache kila mtu niweke speed sana.
Na wale walikuwa nyumbani bado hawajafika katika uwanja wa Lakilaki, karibuni sana, mnakaribishwa katika uwanja wa Lakilaki. Bado mashindano yanaendelea na bado kuna mambo mengi yanaendelea hapa, bado hamjachelewa, waini sasa, karibuni.
Kategori ya bodaboda, nitaanza na mshindi wa tatu. Nafasi ya tatu inachukuliwa na James Ayo. Yeye amefanya lapu 17 na ametumia dakika 66. James Ayo, popote ulipo, tuchangamke jamani kidogo kwa ajili ya muda. Zawadi yake anachukua shilingi milioni 1 na medali. James, pita huku mbele. Mshindi wa pili kategori ya bodaboda inakwenda kwa Twaha Muhammad. Naye amepata lapu 17, lakini wametofautiana muda. Huyu Twaha ametumia dakika 65. Twaha, changamka kidogo kwa ajili ya muda tafadhali. Anapata medali na pesa shilingi milioni 2. Nafasi ya kwanza kwenye kategori ya bodaboda inakwenda kwa Olasiti Elisante. Yeye amefanya lapu 18 Na ametumia dakika 65. Anapata kombe, anapata medali na anapata kitita cha shilingi milioni 3. Tunakwenda kwenye kategori ya intermediate. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Colin Simonson. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 125. Colin Simonson anapata medali, anapata kitita cha fedha shilingi milioni 2. Nafasi ya pili, Colin Simonson, pita huku mbele. Just march forward. Nafasi ya pili, kategori ya intermediate inakwenda kwa Manuel Allard. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 122. Zawadi yake inakuwa ni medali, anapata na kitita cha fedha shilingi milioni 3. Nafasi ya kwanza inakwenda kwa Yannick Allard. Amefanya lapu 33 na ametumia dakika 124. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukiwaangalia kwa sura hawa ni pacha, ni kutoka familia moja. Anapata kombe na fedha shilingi milioni 5. Anakabidhiwa kikombe pale. Tunakwenda kwenye kategori ya expert. Mheshimiwa, hawa walitumia muda mwingi sana na walitembea kilomita nyingi sana. Expert kwa sababu ni wazoefu, wametembea kilomita 9.3 kwa mzunguko mmoja. Hivyo basi nafasi ya tatu inakwenda kwa Simon Vitalis. Yeye amefanya lapu 11 na ametumia dakika 128. Anapata medali na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 5. Asante. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili inakwenda kwa Caleb Simonson. Yeye amefanya lapu 12 na ametumia dakika 139. Anapata zawadi ya shilingi milioni 7 na medali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu naye mtoto wake ameshinda. Mtoto wake ni Colin. Kwa hiyo ni baba na mwana. Haya sasa, ule wakati umewadia. Yule kinara wetu kwa siku ya leo ni nafasi ya kwanza inakwenda kwa Kelvin Gabrieli. Yeye amezunguka lapu 12 na ametumia dakika 138. Anapata zawadi ya medali, anapata zawadi ya kikombe na fedha taslim za Kitanzania shilingi milioni 10.